Nisikilize nikwambie, ninapendaga kusema unapoona wenzako wanafanikiwa kabla yako, wenzako wanakutangulia mbele kimafanikio, kimaendeleo, pengine ulikuwa nao katika lika sawa, labda ulisoma nao na unaona wanakuzidi kwa namna fulani, usijisikie vibaya, usiumie, usijikatie tamaa. Unachotokea kufanya ni kusema kwamba na mimi wakati wangu unakuja, na mimi majira yangu yanakuja. Acha wao waanze kujenga, acha wao waanze kununua magari, acha wao waanze kupata kazi, na mimi nafasi yangu ya kazi iko, na mimi majira yangu yanakuja, na mimi nyumba yangu iko, na mimi nisikilize, kuna binti anajikatia tamaa anapoona wenzake wanaolewa, watu ambao walikuwa nao pamoja wanaolewa na yeye yuko pale pale, watu ambao labda walikuwa ni wadogo zake kabisa wanaolewa, unajikatia tamaa, unajisikia vibaya, unaumia. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu Kristo, usiumie. Unachotokea kusema kwamba na mimi majira yangu yanakuja, na mimi wakati wangu unakuja, na mimi mume wangu yupo, acha wao watangulie kuolewa, na mimi niko nyuma yao, nakuja, nakuja, nakuja. Kuna binti anajikatia tamaa mpaka anasema mimi yoyote yule atakayekuja sasa hivi nakubali kuolewa naye. My friend, nisikilize nikwambie, wewe binti unanitazama, wewe sio wa kila mwanaume yoyote. No, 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 no. There is somebody special kwa ajili yako. Kuna mtu Mungu amemwandaa kwa ajili yako. Mimi najua kuna mtu Mungu amemwandaa kwa ajili yako. Kuna mwanaume fulani mahali fulani Mungu amemwandaa kwa ajili yako. Wewe sio wa kila mtu yoyote. Wewe sio wa kila mwanaume yoyote. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu yuko mahali ambaye amebeba destiny yako, ambaye amebeba future yako, ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yako, ambaye alizaliwa kwa ajili yako, yuko mahali fulani. Usijikatie tamaa mapema. Acha hao wengine watangulie kabla yako. Wakati wako unakuja. Unatakiwa kusema kwamba my time is coming. Majira yangu yanakuja. Wakati wangu na mimi unakuja.